فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. عباد الله، baada ya kumshukuru Allah Azza wa Jalla na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, khutba yetu ya leo biidhnillahi alkarim tutakumbushana ubora na adabu za kutembeleana katika Uislamu. Ndugu zangu Waislam, bila shaka tunajua ziara au kutembeleana. Kuna ambao wanawatembelea ndugu zao, kuna ambao wanawatembelea jamaa zao, kuna ambao wanawatembelea wazazi wao wakiwa mbali na wao, kuna ambao wanawatembelea wale wagonjwa wakiwa majumbani, kuna ambao wanawatembelea majirani zao, na kuna ambao wanawatembelea marafiki zao. Walakin katika hawa wanaowatembelea watu wamegawanyika sampuli tatu. Sampuli ya kwanza, hii ndiyo sampuli bora, au hili ndiyo kundi bora ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelisifu. Allahumma ij'alna minhum ya Rabb. Miongoni mwa hao muhibbuna yazuruna fillah, wale ambao ni wapenzi wanaopendana, wanatembeleana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili ndiyo kundi bora, lakini kundi hili ni qalilun nadir, ni wachache mno na ni very rare kama wanavyosema wazungu. Nadir, nadra kabisa kupatikana. Hawa ndiyo miongoni mwa watu ambao ikaja hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo ni maarufu, iliyopokewa na sahaba mtukufu Muadh bin Jabal, rawi ni al-Imamu Malik fi al-Muwatta. Asema Muadh bin Jabal, nimemsikia Mtume wa Allah akisema, wajabat wajabat, yamewastahiqi mahabbati lilmutahabbina fiya. Allah anasema kupitia ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yamewastahiki mapenzi yangu wale watu ambao wanaopendana kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Hawa ndio watu ambao siku ya kiyama Allah atanadi, aina almutahabbuna bijalali, wako wapi wale walokuwa wanapendana kwa ajili ya jina langu, kwa ajili ya utukufu wangu. Alyawma udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli, leo nitawafinika wao na kivuli siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli changu. Allahumma ij'alna minhum ya Rabb. Kisha akasema walmutajalisina fiya, mapenzi yangu yatawastahiki wale watu ambao wanaokaa vikao kwa ajili yangu, si vikao vya maskani vya kusengenya na kuwazungumza watu. Tunazungumzia vikao vya elimu, vitabu vinafundishwa, watu wanasomeshana Qur'ani, Hawa ndio watu ambao watastahiki mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walmutazawirina fiya, asema Allah maneno haya kupitia kwa ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yanawastahiki mapenzi yangu wale watu ambao wanatembeleana kwa ajili yangu, na hii ndiyo mada yetu, walmutabadhilina fiya, na wale watu ambao wanatoa mali zao kusaidia muhtajin, wale wanaohitaji, kusaidia madaris ambazo zinataka kuenuliwa, wanasaidia aramil, wanasaidia mayatima kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wote hawa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala yanakuwa pamoja na wao. Kwa hivyo muhibbuna yazuruna fillah, hawa ni wale ambao wanaopendana kwa ajili ya Allah, wanatembeleana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walqismu athani, kundi la pili, wakasema wanachuoni, kuna kundi ambalo linatoka guu mosi guu pili, wanakwenda kumtembelea ndugu yao au hili kundi ambalo tulilolitaja hapa, lakini wanakwenda kumjadili na kushindana. Anakwenda hodi hapa, salamu alaikum, amekaribishwa, wewe ni chama gani, mwanasiasa gani unamuona ni bora safari hii tumpitishe, wewe elimu yako uliipata wapi? Mwisho watu wanaingia katika kushindana na kutesa, na hili ni kundi baya. Bora ukae peke yako kuliko kufuatana na watu ambao wanajadili mambo yasiyokuwa na manufaa. Kundi la tatu ambalo linawatembelea watu ni watu ambao jaa liyatajassas, anakutembelea nyumbani, kumbe anakuja kukupeleleza. Unalala vipi? Una wake wangapi? Mkeo mrefu mfupi? Unakula nini? Isitoshe anatoka anazipeleka habari nje. Isitoshe waliyaftari alkadhiba ibadallah, anakwenda kukuzulia hata na uongo akitoka katika nyumba yako. Hili ni kundi ovu. Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na makundi kama haya. Kwa hivyo kaa ukijua watu ambao wanatembelea watu wamegawanyika katika makundi haya. Kama kuna mengine nyinyi mtajaza wenyewe, lakini kundi bora ni hawa ambao tuliowataja kwanza. Ibadallah, zimekuja hadithi nyingi tu zinazoelezea ubora na fadhila ya watu kutembeleana. Miongoni mwa hadithi hizo ni hadithi maarufu kabisa. Rawi al-Imamu Muslim amepokea kutoka kwa sahaba Abi Huraira radhiyallahu anhu. Asema Abu Huraira, nimemsikia Mtume Mwenyezi Mungu akisema, inna Allaha azza wa jalla yaqulu yawm al-qiyama, hakika ya Mwenyezi Mungu mtukufu atasema siku ya kiyama, ya ibn Adam, ewe mwanadamu, maridhtu walam ta'udni, nilikuwa mgonjwa na wala hukunitembelea. Qala, mwanadamu aseme, ya Rab, ewe Mola wangu, kaifa a'uduka wa anta rabbul alamin, vipi nikutembelee au vipi ningelikutembelea na wewe ni Mola wa walimwengu wote. Qala, Allah aseme, ama alimta anna abdi fulanan, kwani wewe hukujua kwamba mja wangu fulani maridha falam ta'udhu, alikuwa huko duniani mgonjwa na wewe hukumtembelea. Ama alimta, kwani wewe hukujua mja wangu, annaka law udtahu lawajadani indahu, lau ungelimtembelea basi ungelinikuta mimi niko pale. Fadhila ya kutembelea wagonjwa ndiyo haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwingine. Unaposikia ndugu yako ni mgonjwa, umzuru, na unapomzuru jua ya kwamba salla alaik, wanakuswalia wewe na kukuombea wewe maghfira malaika takriban 70,000 mpaka jua litakapokutwa. Na isitoshe, utakapomtembelea usende kama CCTV kuangalia amekonda, ama hali yake iko vipi. Sababu kuna watu wanafanya ziara kwenda kuangalia wagonjwa, wakitoka, si niliwaambia ana ukimwi yule, mjadala unaanza, la, hana ukimwi, sukari pia watu wakonda, la, yule bwana kadhaa kadhaa. Hili sio jambo lako linalokuhusu. Linalokuhusu wewe unapomtembelea mgonjwa, ukifika, as'alullah alazim rabbal arsh alazim an yashfiyak, allahumma rabban nas mudhhib alba's ishfi wa anta shafi la shifauka illa shifa, la shifaan illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman. Hii ndiyo kazi yako unapomzuru mgonjwa. Hadithi nyingine imepokewa na Imam Muslim kutoka kwa sahaba Abu Huraira kwamba Mtume alayhi salatu wassalam anasema, anna rajulan zara akhan lahu fi qaryatin ukhra, kulikuwa na mtu ambaye amekusudia kumtembelea ndugu yake katika kijiji chengine. Fa arsada Allahu ala madrajatihi malaka, Allah subhanahu wa ta'ala akampelekea malaika bwana yule katika njia yake ile ambao alikuwa anapitia. Falamma ata alayhi, alipokutana naye Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, qala, yule malaika akasema, aina turid, amuuliza yule bwana, hali ya kuwa yule bwana hajui kama huyu ni malaika. Ambia unakusudia kwenda wapi? Amwambia uridu akhan li fi hadhihi alqarya, mimi nakusudia kumtembelea ndugu yangu huyu ambaye yuko katika kitongoji hiki cha karibu. Sikiliza, malaika anamwambia hal laka alayhi min ni'matin tarubbuha alayhi, wewe unakwenda kumtembelea, una maslahi unayoyataka, una neema yoyote ambayo unaitaka kwake? Jawabu ya yule bwana akasema la, ghaira anni ahbabtuhu fillah, namtembelea kwa sababu nampenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Sikiliza jawabu ya malaika, amwambie fa inni rasulullahi ilaika, mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, nimetumwa kwako nikuletee habari bi anna Allah qad ahabbaka kama ahbabtahu fi, kwamba Allah anakupenda wewe kama vile ambavyo unavyompenda huyo. Sababu za kupendwa na Allah ni nyingi. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Hii twaijua, lakini je, hii ilikuwa iko katika akili zetu? Kwa hivyo fadhila za kuwatembelea watu ndugu zako ni nyingi, bali kubwa zaidi kuna adabu zake. Miongoni mwa adabu ambazo zinatakaniwa sisi wenye kuzuru, wenye kutembelea ndugu zetu, marafiki zetu, tujipambe nazo, adabu ya kwanza ni al-istidhanu. Al-istidhan, kuomba ruhusa unapofika kwa yule mwenyeji unayekwenda kumtembelea, kubisha hodi. Sababu Mtume alayhi salatu wassalam ametuambia innama ju'ila al-istidhanu min ajli al-basar, kumewekwa watu kuomba ruhusa, kutaka idhini kuingia nyumba ya mtu kwa sababu ya macho. Sababu zamani ilikuwa watu wakija wanaingia kuta, haswa wanawake wanakuwa katika hali ambazo si za sawa. Zikaja sheria, nazo ni katika Suratu Nur. Hebu tuzisikilize. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi muloamini. Sikilizeni ndugu zangu wa Islam, wale wanaokuwa na hamasa kwamba tunataka sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni moja katika sheria. Haya tunayoyazungumza ni katika sheria, si mawaidha, ni sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi muloamini, la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum, musiingie katika nyumba zisizokuwa nyumba zenu, musiingie Katika majumba yasiyokuwa majumba yenu, hatta tastanisu, mpaka muombe idhini, muombe ruhusa, watusallimu ala ahliha, kisha baada ya hapo mutoe salamu, kuwatolea salamu wakazi uliowaendelea. Wale wakazi uliowaendea watolee salamu. Dhalikum khairul lakum, kufanya hivyo ni bora kwenu nyinyi, la'allakum tadhakkarun, ili mupate kukumbuka kwamba Allah amewaletea neema ya adabu za kuwachunga nyinyi na macho yenu yasiingie katika madhambi. Adabu, unapofika assalamu alaikum, aadkhul, subiri. Ndiyo aya ya pili Allah subhanahu wa ta'ala akatufundisha akasema, fa in lam tajidu fiha ahadun, unapofika nyumba ya yule uliomwendea basi musikute yeyote katika nyumba hiyo anayeweza kuwakaribisha, kwa sababu waweza ukafika ukampata maidi, mfanyikazi, usimlazimishe, huyu bwana yuanijua, we utafutwa kazi, washindwa kunikaribisha mimi. La, usipokuta mtu fala tadkhuluha, usiingie hatta yu'dhana lakum, mpaka mupawe ruhusa. Mwazionaje sheria hizi ndugu zangu Waislamu? Ongezea, wa in qila lakum irji'u, na munapoambiwa rudini, mefika guu mosi guu pili mpaka kwa ndugu yako Muislamu, assalamu alaikum aadkhul, unaambiwa irji, rudi. Haoni mimi ninatoka wapi huyu, safari yote kutoka huko mpaka hapa, hajui lililonileta, aniambia mimi nirudi. Farji'u, Allah ndiye anayekwambia rudi, wala usisimame katika mlango ukaanza kutungulia tungulia ati labda utakaribishwa. Wewe rudi, huwa azka lakum, ni takaso hilo kwenu. Wallahu bima ta'maluna alim, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa yale yote munayoyafanya. Kisha Allah akamalizia kwa kusema laisa alaikum junahun, si vibaya kwenu, la ithm wala haraj, si vibaya kwenu, an tadkhulu buyutan ghaira maskunatin, kuingia katika majumba yasiyokaliwa, majumba yasiyoishi watu. Ni majumba gani hayo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema fiha mata'un lakum, ndani yake muna maslahi yenu? Ni mahoteli, mat'am. Umefika hoteli ati wasimama mlangoni wariaria nini, wangojea kubisha, utapigwa kumbo na wengine. Ingia, itisha chakula, kula, nenda zako. Ama maktaba, huwezi kusema jamani niingie, wewe ni memba pale, unaingia na kadi yako khalas. Ama unakwenda kutoa pesa zako kwa wale wanaoweka pesa benki, umefika benki unaomba ruhusa. Kwa hivyo haya ni majumba ambayo yana maslahi yenu. Laisa alaikum junahun an tadkhulu buyutan ghayra maskunatin fiha mata'un lakum wallahu ya'lamu ma tubduna wama taktumun. Allah anajua yale ambayo munayoyadhihirisha na yale munayoyaficha. Akasema Allama Ibn Kathir kwamba hadhihi adabun shar'iyatin, hizi ni adabu za kisheria ambazo kwamba amewafunza Allah waja wake ambao ni waumini, na ndiyo sisi. Na inatakikana unapoomba ruhusa, unapobisha hodi, ubishe mara tatu. Unapoambiwa ingia, basi ingia, wa illa insaraf, isipokuwa urudi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru. Alhamdulillah, alhamdulillah alwahid alahad الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله, enyi ndugu zangu Islam, imekuja hadithi ambayo ni muttafaqun alayh. Aba Musa al-Ash'ari wakati alipokwenda kumtembelea Saidna Umar radhiallahu anhu, Kwamba yeye alibisha mara tatu, falam yu'dhan lahu, hakupata idhini ya kuingia kwa Umar radhiyallahu anhu. Fadhahab, akaondoka. Dalili hizi tusiseme yamezungumzwa, lakini ni dalili miongoni mwa dalili za kisheria. Huyu ni Aba Musa, kibari sahaba, si mtu mdogo. Alipoondoka, falamma jaa ba'da dhalik, alipokuja mara nyingine kwa Umar, Umar akamwambia, ma arja'ak, kitu gani kilichokuregesha wewe? Si ulikuja kwangu? Ndiyo maana yake. Sikiliza jawabu. Qala, akasema Aba Musa, inni ista'dhantu thalathan falam yu'dhan li, nilipokuja nilibisha mara tatu, assalamu alaykum aadkhul, assalamu alaykum aadkhul, assalamu alaykum adkhul, falam yu'dhan li, sikupata ruhusa ya kuingia kwako. Wa inni, kisha anampa dalili, wa inni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, kwani mimi nilimsikia mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie yeye, yakula, akisema, idha sta'dhana ahadukum thalathan falam yu'dhan lahu falyansarif, atakapobisha mmoja wenu mara tatu kisha asipate idhini, asipate ruhusa ya kuingia ndani, asipate kibali, na aondoke. Kwa hivyo kutokana na dalili hii mimi nikaondoka. Sikilizeni. Qala Umar, Umar akamwambia, latatiyanni ala hadha bayina, utaniletea wewe Aba Musa al-Ash'ari dalili ya kuonyesha haya unaoyasema yanatoka kwa mtume alayhi salatu wassalam. Wa illa auja'tuka dharban, nitakutandika mboko. Allahu akbar. Sijui kama mko pamoja na mimi ndugu zangu wa Islam. Huyu anayesema ni Umar na anayeambiwa ni sahaba, amwambie usiponiletea dalili ya haya basi nitakutandika mboko. Leo nachomekea chamlecho vijana, leo aweza kuzungumza mtu mambo kichwa chini maguu juu yasiyotoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hayako katika sunna, lakini watu ala ras wal ain wanayasujudia hasa, hawamuulizi yule anayezungumza haya yanatoka katika kitabu cha Allah au yanatoka katika hadithi za Mtume alayhi salatu wasalam. Lakini angalia Umar anataka kulinda heshima ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fadhahaba ila mala'in min al-ansar, huyu Aba Musa al-Ash'ari akenda katika kundi la maansar wa pahali walipokuwa wamekaa. Fadhakara lahum ma qala Umar, akawaelezea yale aliyosema Umar. Anatetemeka, hajui ataambiwa nini. Basi jamaa walimwambia, la yashhadu laka illa asgharuna, hakuna atakayekutolea ushahidi juu ya haya ambayo ulomwambia Umar isipokuwa huyu mdogo wetu. Faqama Abu Sa'id al-Khudri, akasimama sahaba Abu Sa'id al-Khudri, fa akhbara bidhalika Umar, akamtolea ushahidi kwamba ni kweli mtume ametoa mafundisho haya. Akasema Umar, alhani anhu as-safqu bil aswaq, jamani, yametushughulisha sisi mambo ya biashara sokoni mpaka mengine yakatupita. Kwa hivyo kubisha hodi ni mara tatu, usipojibiwa rudi. Dalili moja ni hii. Dalili nyingine ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe. Alitoka Mtume alayhi salatu wasalam akenda kutembelea nyumba ya kina Saad ibn Ubada. Alipofika, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, madha hadath? Jamaa wako ndani wakajibu wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume hasikii assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh mpaka mara ya tatu. Mtume alipoona hakujibiwa akaondoka zake. Kina Saad ibn Ubada wakitazama hivi wanaona mtume huyo anakwenda zake, wakamfuata bwana, wakamwambia ya Rasulullah, tumesikia wazi wazi taslimak, maamkuzi yako, lakini ilikuwa tuna hamu uendelee upate kutuombea amani na salama katika nyumba yetu, turudi ya Rasulullah. Wakarudi.
Kamwandalia chakula Mtume alayhi salatu wassalam, Mtume akala, kisha akawaombea dua. Aftara indakum saimun, moja katika adabu ya ziara, unapofika pahali ukikaribishwa, jamaa wamekukirimu kwa chochote, hata maji, waambie aftara indakum saimun wa akala ta'amakum al-abrar wa sallat alaykum al-malaika. Usiwe kama wale wa Masri, illa Jibril. Wamekula, wamefuturu, watu waliokuwa wamefunga, sababu muda ule unaokaa mpaka kufikia chakula kingine unakuwa hujakula kitu huko katika saum. Wa akala ta'amakum labrar, na tumekula chakula chenu ambacho ni kizuri, na malaika wamewaombea dua. Kisha akawaambia Allahumma ij'al salataka wa rahmataka ala ali Sa'd ibn Ubada. E Mwenyezi Mungu, jalia baraka zako na rehma zako kwa nyumba hii ya kina Sa'd. Kwa hivyo Mtume mwenyewe anathibitisha hayo. Nimalizie khutba hii ndugu zangu Waislam. Na katika adabu yatakikana unapokwenda kwa mtu, inika macho yako, ghadhul basar, usiwe CCTV, ukitoka una kila kitu cha pale. Ghadhul basar, finika macho yako, jilinde na kuangalia huku na huku katika nyumba ya wenyewe, kwani Allah anasema wa qul lilmu'minina, yani qul lilmu'minina yaghudhu min absarihim, alafu wa qul lilmu'minati yaghdhudhna min absarihin, waambie waumini wanaume, waambie waumini wanawake wainike, wafinike macho yao, wasije wakaangalia sehemu ambazo zisizo istahiki. Na vile vile wakati wa kutembelea mtu, kuna watu huwavamia mtu baada dhuhur, wakati wa qailula, haram alaik. Wakati wa qailula unamtembelea mtu, nyakati hizi hazifai kutembeleana. Au baada al-isha ni wakati usiofaa kutembeleana. Au kamraukia mtu kabla alfajiri, wewe uko pale, angahu mgojei msikitini, baada alfajiri mkazungumza. Kwa hivyo ndugu zangu Waislam, haya ni miongoni mwa mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.